Sisi kwa upande wetu sasa nikasema hili jambo limeweza kufanyika muda mrefu, nafikiri sasa hivi nafika hata miaka 4 5.
Mitano bila shaka.
Mitano. Kwa hiyo ni mara nyingi kweli timu Samatta huwaga anashindaga. Lakini leo pia ilikuwa ni zamu yetu na sisi kuweza kupata matokeo na tumeweza kupata matokeo, na ukiangalia timu yetu ilikuwa bora kila upande. Timu ya ndugu yangu Samatta leo kidogo ilikuwa iko wiki. Hiyo ni ukweli, lakini ni jambo zuri ambalo wamelifanya. Sisi kama wachezaji tumeamua kuwapa support, ni jambo kubwa sana kiukweli.
Nini siri hasa ya ushindi huu? Mara michezo iliyopita walikuwa wao wakitawala. Nini siri hasa?
Asili nafikiri ni kocha wetu kwanza Mgosi kakitengeneza kikosi vizuri, na sisi wachezaji wenyewe kwa wenyewe tuliweza kupeana hope kwamba hii mechi tunahitaji tushinde, basi tumeweza kushinda.
Walisema kuna baadhi mliwaficha ficha mkuwaweka wazi. Hilo unazungumziaje?
Hamna, wachezaji wote ndio hao.
Au ni mbinu za michezo?
Wachezaji wote ndio hao, lakini kikubwa hatuangalii ushindi, tunaangalia tumerudisha nini kwenye jamii yetu. Hiko ndio kilikuwa kikubwa, na support ambayo tumeonyesha wenzetu Samakiba sio leo tu, hata mwaka unaokuja tutaendelea tena kuwapa support.
Nyinyi mnajisikiaje kama wachezaji kushiriki foundation hii ya Samatta na Alikiba kwa mchango wenu, lakini pia kwa kuwepo na mashabiki hapa? Nyie kama wachezaji inawapa faraja kiasi gani?
Imetupa faraja sana. Yaani kitendo cha washabiki kuja kuangalia huu mchezo ni kitendo kikubwa sana, kwa sababu huu mchezo ulikuwa sio kwetu sisi tu. Sisi tulikuwa tunawakilisha, ila kikubwa washabiki ndio tulikuwa tunahitaji waje kwa wingi, lakini wamejitokeza, tunashukuru.
Msuva, unahusishwa na usajili wa vilabu viwili hapa nchini, huku Simba huku Yanga. Yaani kuna mvutano kwa sababu kote kote unaonekana. Hebu tuweke wazi, kupi ni kupi, au kuna mazungumzo yote yameenda baina ya Yanga au baina ya Simba?
Hiyo ikifikia muda nitaweka wazi, lakini sasa hivi siwezi kuweka wazi kwa sababu bado kesi yangu iko FIFA. Kwa hata nikisema nasajili Yanga itakuwa uongo au Simba itakuwa ni uongo. Nataka niweke kitu wazi. Nyie mkipeleka kitu kwa Watanzania basi kiwe kitu cha ukweli, sitaki kuwa muongo kwenye hili.
Tulikushuhudia kwenye michuano ya Kambiaso. Hii ni katika zile harakati za kuendelea kujichua au za zaidi kujiweka vizuri katika vipaji.
Ya, niko na kocha Meki pale Kambiaso, ni vijana wadogo ambao wanachipukia na lakini wana vipaji. Kwa hiyo mimi nimeamua kwenda kujiweka sawa pale.
Vipi dili la Uturuki?
Chochote nitaweka wazi bado.
Ila kesi kuhusu kesi ni muda mrefu.
Kesi itaisha.
Mzee wa Mikito Nunu.